Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Yes, leo nataka kuongea kuhusu demu yako ama bibi yako ambaye aidha ametoka kupigwa kuni kule nje ama huwa anapigwa kuni kule nje. Na wakati mwingine mwanamke ndiye aende apigwe kuni nje, kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kuwa yamechangia. Kwa mfano, kama wewe mwanaume kutomridhisha yule mwanamke, wewe mwanaume kutompatia attention huyo mwanamke. Yes, na yule ambaye anaenda kudinywa nje kwa sababu ya pesa, huyo sijui tutamuita aje. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe, uweze kufinya hiyo notification bell ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified mazee, au sio? Kulike, kushare, kucomment haita kucost anything mazee. It's absolutely free, free of charge. Mwanamke ambaye ametoka kupigwa kuni ama ambaye huwa anapigwa kuni tofauti na wewe chali yake ama bwana yake. Namba moja, anaanza kurudi nyumbani kama amechelewa, na sio mazoea yake, sio mazoea yake kuwa anarudi nyumbani amechelewa, lakini sasa all of a sudden anaanza kurudi nyumbani baada ya wewe kuingia kwa nyumba, na alikuwa anaingia mbele yako. Unapata kama nyumba iko tidy, nyumba iko fiti, hata kama kuna msichana wa kazi, lakini unapata anajipatia shughuli shughuli shughuli. Unapata kila kitu kiko set, lakini sasa inafika wakati sasa wewe unafika nyumbani mbele yake. Siku ya kwanza atakwambia traffic, siku ya pili kazi, siku ya tatu sasa inakuwa ni mazoea. Bro, unadinyiwa dem, unadinyiwa bibi. Namba 2, akirudi kwa nyumba, amerudi amechelewa, anaanza kukuavoid. Ye kukuja kwa nyumba sio mazoea yake. Ye alikuwa akirudi kwa nyumba, baby ni aje, anakuhaga na kupiga kiss. Leo nimechoka, anakaa na kupigia story vile kumekuwa siku ya leo imekuwaje. Lakini hayo mambo yanaanza kubadilika. Hakuna kiss, hakuna kuhug, hakukai na wewe hapo akikupigia story vile kumekuwa kazi, unaelewa? Jua tu ukiona anakuja akikuavoid avoid, huyu ametoka kudinywa. Ehe. Anakuja kwa nyumba direct, anaingia ndani ya bafu, anarudi nyumbani woo, straight. Kwa mfano kama mko na ile nyumba mnaita mansion, iko mpaka na bafu kule kwa bedroom. Sasa hiyo ndio mbaya zaidi. Anaingia kama amerusha manguo huko, ameingia kwa bafu. Hey, kazi ya leo ilikuwa mingi, leo nimesweat sana. Ai, nasikia nimechoka. Anaenda kutoa harufu ya kudinyana kule kwa bafu. Kuna ile harufu fulani huwa inakuwa kwa mwanamke akitoka kudinyana. Kuna kaharufu fulani mwanamke huwa anaproduce wakati anadinyana. Kako. And it takes a smart guy, mwanaume msmart ambaye amesoma bibi yake ama demu yake, amejua mpaka tofauti ya harufu ya bibi yake. Kama anataka kukaa ama kama anadinyana pale anatambua. Lakini kama we ni mtu shagla bagla, we ni don't care, bora udinye dem. Akishakujua hata huyo hakuna haja ya kuoga, anaenda kule jikoni anang'ang'ana na vitunguu, ananuka vitunguu. Mnaingia kwa bed kule unaona swim tu kwa sperms za mwanaume mwenzako, kumbafu.
Jambo la nne, demu yako hakukuwa na mazoea ya kuchukua simu akiongea kule kando. Kwa mfano, mkianza relationship, demu yako alikuwa anakuambia, "Huyu jamaa ananikatia, si hata unaona ndio yeye ananipigia simu." Anaongea mbele yako na mwanaume mwingine, yani kukupatia ile proof, yani kukupruvia kuwa hana interest na jamaa mwingine. Na wewe kweli unaona huyu dem ananipenda, hana interest na majamaa wengine, which is true. Lakini all of a sudden dem yako siku hizi anaanza kuchukua simu, anaongea kwa kando, anaongea in secret, anajificha. Jambo lingine, demu yako ana save namba za watu in different names. Yani kwa mfano kama anaandika jina ya paka, pet's name, ama ana save number bila jina. Ukichukua hiyo namba upige, unapata ni ya mwanaume. Ama ukiona imeandikwa jina ya mbwa ama ya paka, jua ndio huyo. Ama kwa mfano unapata jina ingine imeandikwa ama namba imekuwa saved mom. Mom in other words inamaanisha my other man. My other man. So be careful wakati unaona dem anapigiwa simu, ni maybe ni wife yako ama girlfriend yako anapigiwa simu ni imeandikwa mom. Wanajua vile wana communicate. Hey, number 5. Sasa hii naye ndio kuna wanaume ambao, hii ni siri inawaibia wanaume. Kuna wanawake ambao wanatumia web WhatsApp. Najua utasema web WhatsApp huwa inakuwa kwa laptop peke yake. Hii inakuwa installed through computer. Na hiyo WhatsApp usipokuwa mwerevu hauwezi iona. Hauwezi iona. Utafute kwa hiyo simu, utatafuta, hutaona. Utaona tu WhatsApp ya kawaida. Lakini yeye mwenyewe ndiye anajua vile anaipata. Yeye ndiye anajua vile ana chat na wao na yeye. Fungua macho bwana. Fungua macho. Jambo lingine, anakuja kwa nyumba, ni mwanamke ambaye anakuwa very straightforward, lakini anakuja kwa nyumba siku hizi anakuwa na wasiwasi, haezi kukuangalia hivi straight, anakaa hivi kwa wasiwasi mingi, yani anajipiga kwa akili, huyu jamaa anaweza kuwa amejua, anaweza kuwa wasiwasi mingi. Alafu number 7, ukimpiga kuni hiyo siku unapata size ya nunu iko very different. Hiyo hiyo siku ukimpiga kuni, hiyo siku amepigwa kuni. Bahati mbaya ule jamaa amempiga kuni, kuni yake ni kubwa. Hiyo hiyo siku ukimdinya, nunu yake ni pana, yani una sense texture si ile ambayo umezoea, inakuwa iko pana. Unasikia ni kama unakoroga chai hiyo siku. Alafu jambo ambalo litaharibu zaidi, jambo ambalo litaharibu zaidi ni wakati utampiga kuni, alafu anaanza kukuambia nimechoka. Nimechoka. Alafu nunu nayo texture yake ni kubwa. Umezoea inakubana. Ni nunu ambayo umezoea inakubana, lakini hiyo siku ukiingia iko very different. Hey, hey, na si ati ametoka periods. Uh-uh. Hata labda alimaliza periods like a week ago. Sasa hii huyo ametoka kudinywa. Ehe. Jambo lingine ni Hiyo siku anakuwa ako busy sana. Vile nimesema mbeleni, hataki kukuangalia, anakuwa ako busy, shughuli mingi. Anapita huku, anapita huku, yani she's trying to avoid you, ndio usiweze kusense maybe kama kuna marashi ambayo si yake. Hiyo siku mazee, umezoea kumdara, unashika matiti, that is number 8. Unagusagusa matiti, unaona ni kama zinakaa kusimama. Nipples, unajua ukidara mwanamke vizuri tu, ukimdara vizuri mwanamke nyege mpande poa, nipples zinasimama. Sasa hiyo siku unamdara, nipples hazisimami, nyonyo imekaa tu kulegea, imelegea legea. Mwanamke akiwa na nyege, nyonyo huwa zinakaa ni kama zinataka kustand. Nipples zinasimama, hazisimami, hazikai, ni kama zinataka kustand kwa sababu hana nyege, zimefinywa finywa, zimechezewa mbaya sana. Ule jamaa ameinyonya kunyonya. Wewe unaletewa mabakshishi eh? Alafu hiyo namba 10, hataki umdinye, anakataa, yani anakataa umdinye kabisa. Inakuwa ni kama vita, unaitaka hataki, unataka hataki, inakuwa ni kama vita, hataki kabisa. Namba 11, anakosa nguvu pale kwa bed. Ni dem ambaye umemzoea ukimpiga kuni anakunengulia kiuno ile noma, anakuinua kwa hewa, lakini hiyo siku anakuwa na hiyo nguvu. Kesho yake hivyo hivyo, kesho ingine hivyo hivyo, huyu demu yako anadinywa. Namba 12, analalamika nunu uchungu. Labda alipata gaidi ambayo haibembelezi nunu, ilipepeta kupepeta. Inapepeta kupepeta. Na wewe umezoea huyu demu yako unampiga kuni shot moja, mnatulia, unaingia ya pili. Sasa hiyo siku anakupea moja, lakini analalamika vile anasikia uchungu mpaka unashindwa, huyu demu, hii miaka yote tumekaa na yeye hajai lalamika hii nunu ni uchungu, leo imekuwaje? Na sio ulipiga akisikia hiyo uchungu. Umezoea kupiga na hakuna uchungu, lakini hiyo siku uchungu, na unapiga moja tena ni kulalamika from A to Z, ataki ya pili. Demu yako anadinywa hiyo siku, amedinywa. Namba 13, anaanza madharau. Sasa hapa ndio kuna shida kubwa, hapa ndio mali kuna shida kubwa kabisa. Mwanamke akidinywa vizuri na mwanaume mwingine amekuzoea, lakini ni kama hapa kwa nyumba wewe unafanya mchezo, alafu ameamua kwenda kutest pia pressure from friends. Huyu jamaa akikudinya wewe, huyu msee ni munoma, alafu unajipiga kichwa kule kwa nyumba. Na huyu msee, kwani huyu mtu wangu anafanyanga nini? Demu yako anasikiza Mr. Kuni, vile anakuelezea na vile wewe unafanya ni vitu mbili tofauti. Anasema hapana, hebu acha nijaribu. Anajaribu, anapigwa miti mbaya mpaka ana squat, anafika kileleni. Wewe hujaifikisha demu kileleni, hujai mfanya akakojoa kule, amepigwa kitu mpaka akikaa anakaa kitako, hakai na makalio, anakalia na tako moja. Yaani akikaa nunu imefura hivi, zile lips zimetoka hivi nje, ni kama anakalia lips za nunu. Alafu anarudi kwa nyumba, wewe unamfanyia mchezo. Anakuwa emotionally attached na huyo mwanaume, anakuwa emotionally attached na huyo mwanaume. Kuna wakati unaweza dinya dem, akili yake haiko hapo, akili yake iko mahali pengine. Sasa ile kitu yenye inatendeka pale, amekuwekea tu udinye umalize utoke. Akili yake inafikiria mwanaume mwingine.
Ama anaweka akili yake kwa ule mwanaume, anapiga ni kama wewe ndio yeye, ndio enjoy game. Alafu jambo la mwisho, anakosa hamu na wewe kabisa, anakosa hisia na wewe, yaani feelings zake kwako zinaanza kudidimia kwa ajili ya kupata raha kwingine. Na hivyo hivyo mwanamke akishaanza kukosa hisia na wewe, anaweza hata akatoka kwa hiyo ndoa na akawachana nayo, akaenda kukaa na mtu ambaye ako na hisia naye, mtu mwenye anaangalia hivi na amekuwa wet, mtu mwenye akimgusa hivi anajua hapa leo ni ile moto. Anakuwa ako ready psychologically, mentally, emotionally, sexually. Ay, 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 ay. Piga mtu kuni mpaka itoe moshi. Nikiwaambia dinya dem mpaka yani akijaribu kwenda kupeana huko nje anasikia ni kama hataki. Mnaonanga ni jokes. Shauri yenu. Tuonane kwa the next video.